Sasa leo tumwangazie Hamisa Mobetto na mumewe Stephane Aziz Ki, ambapo tunaambiwa kwamba ndoa yao tayari imekwisha kuvunjika. Maimartha atoboa siri, kumbe Hamisa muongo, hana ujauzito. Mambo yamekaa vipi? Karibu sana mtazamaji, na jina langu ni Official Rose B. Hii ni Bio Media. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwa ajili ya taarifa mbalimbali. Gumzo kubwa linaibuka mitandaoni baada ya Maimartha kuandika ujumbe ambao ulizua maswali mengi kuhusu ndoa ya Stephane Aziz Ki pamoja na mrembo Hamisa Mobetto. Maimartha aliandika, pale unapotaarifiwa kwamba ndoa ya, akaweka hapo kikofuli na kifunguo, is no more, ila wanaume inasemekana. Ebana, kauli hiyo imewaacha wengi wakihusisha moja kwa moja na mahusiano ya wawili hao, huku mashabiki wakianza kuhoji kama kweli ndoa hiyo imefikia mwisho au ni tetesi za mitandaoni. Lakini baada ya ujumbe huo kusambaa, mashabiki wengi walijitokeza kueleza hisia zao, huku wengi wakionekana kuguswa zaidi na taarifa hizo. Mmoja aliandika, yaani kama kuna mahusiano au ndoa ya watu naonaga napenda idumu ni ndoa ya Hamisa na Stephane Aziz Ki. Jamani, nilifurahi sana siku anaolewa na nilimwombea furaha, amani, upendo na uvumilivu baina yao. Lakini mwingine aliandika, sio kweli na iwe uongo. Sasa wako pia ambao walidai kushangazwa na namna taarifa hizo zinavyopelekwa, huku mmoja akiandika, du, kumbe ndoa ikidumu kuna watu wanaumia. Lakini mwingine akaongeza, nakumbuka hata walikuwa wanapostiana na kwenye bio zao Azizi aliweka wazi kuwa yeye ni mume wa Hamisa. Sasa baadhi ya mashabiki walimkosoa Mai kwa namna alivyoandika ujumbe huo akisema, kwa hiyo unafurahia ndoa kuharibika? Ulitakiwa kusimama kwenye misingi ya uandishi, sio kushangilia habari za watu. Lakini wengine waliendelea kumwombea Hamisa heri kutokana na maisha aliyowahi kupitia zamani, wakisema kwa historia ya Hamisa hata mimi namwombea heri, aliyopitia imetosha, hili lisomwalo limuepuke ya Rabi. Kwa kweli hadi sasa mtazamaji, hakuna upande kati ya Stephane Aziz Ki wala Hamisa Mobetto ambao umeweza kutoa ufafanuzi rasmi kuhusu taarifa hizo. Lakini mjadala mkubwa ambao unaendelea katika mitandao ya kijamii kushika kasi ni huku mashabiki wengi wakitamani ndoa hiyo ibaki salama. Mjadala mkubwa ni kwamba wameachana. Itakuwa wameachana ama vipi? Tunafuatilia pia kwa karibu kama Bio Media tuweze kupa taarifa kamili pale ambako zitakuwa zinatufikia. Uwe na wakati mwema mpaka wakati mwingine katika kuhabarika na habari nyinginezo.